Bwana unatawala, umetawala siku zote, ni wewe, ni wewe Bwana unatawala, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unatawala, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana unatawala, utabaki kuwa Mungu siku zote, na mamlaka yako haifanani na mtu yeyote. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unatawala. Ah, Mfalme. Chini ya jua sisi sote ni vibarua. Bosi mkuu, mfalme ni wewe pekee, na msaidizi wako ni Roho Mtakatifu uliyemuweka ndani ya watu wako. Na Roho Mtakatifu ni maongozi sahihi, ni kufanya kwa haki zaidi ya vile wanavyofanya wengine. Sasa inanishangaza sana vibarua uliowaweka wanapingana na watu wako. Nakataa kabisa, hapana,
Haukutaka dunia iwe hivyo, hapana. Ah, sasa nimejua kwa nini watu wa Mungu waliuawa. Nyakati zote toka dunia hii kuwekwa, watu wa Mungu hawakupendwa kabisa.
Waovu
walitamani kuishi kwa kujiachia, wakitaka wafanye ushoga, uache wanaume waoane. Wanawake nao walitamani kutembea uchi na kuoana wao kwa wao. Wakuu wafalme nao walitamani kujimilikisha mali pamoja na kumiliki watu. Daudi alipoona Sauli yuko vile anafanya vibaya, anatenda vibaya, alikasirika sana,
akasema
na kuapa moyoni mwake, ikiwa mimi nitakuwa mfalme, watu wataishi kwa raha sana. Na ni kweli utawala wa watu wa Mungu wote, watu walifurahi sana.
Daudi
alisema kukemea uovu, huu ndio utakuwa wimbo wangu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, unatawala, hakuna mwanadamu uliyeruhusu kumiliki mwanadamu mwingine. Wewe ndiye mtawala wa kweli na utatawala siku zote.
Ni wewe Yesu, tunakupenda, uliye mtawala wa kweli, usiye Uliweka dunia
iwe ni mahali pako pa kupumzika. Sasa hivi Baba, unashindwa uweke wapi miguu yako kwa sababu ya uovu. Sasa hivi Baba, unashindwa uangalie wapi kwa sababu ya uovu uliopo. Ukitazama huku unaona ushoga, ukitazama huku Baba unaona ufisadi, ukitazama huku Baba unaona uonevu, ukitazama huku Baba unaona uuaji, ukitazama huku Baba unaona machafuko